Na temu moja tu. Katiba yetu inatoa nafasi ya temu mbili, lakini pili, kama kuna mwanachama mwingine wa ACT ambaye anaona kwamba anaweza kuifanya kazi hii kwa ubora zaidi, tutaenda kwenye uchaguzi, wanachama wataamua na tutashirikiana, wala hilo halina mjadala. Tunataka tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchaguzi ambao ni wa kidemokrasia zaidi. Hili la kugombea urais naulizwa kila wakati na nimeshatoa majibu kila ninapoulizwa, na majibu yangu yako very clear. Nasema hivi, mimi kama Zitto nautaka urais, lakini urais haupewi kwa matakwa yako wewe. Lazima kwanza chama ambacho umo, kwa sababu hamna mgombea binafsi, chama ambacho umo kikubali, kione utaweza kupeperusha bendera hicho chama. Yaani kwa mazingira ya siasa za Tanzania lazima tuwe na mgombea ambaye anaungwa mkono na vyama vyote vya upinzani ili tuweze kuweka ushindani wa uhakika dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia ukishavuka kigingi cha chama chako, tunaenda kwenye kigingi cha wengine. Kwa hiyo kama wengine ndani ya vyama vya upinzani hapa nchini wakiona kwamba mimi ninaweza nikapeperusha bendera kwa niaba yao, sitakataa, nitakubali, na nina kila sababu ya kuweza kushirikiana na wenzangu kuweza kuleta mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Lakini pili, wenzangu wakiona kwamba kuna mtu mwingine, mwanachama mwingine wa chama cha upinzani, awe ni Chauma, awe ni NLD, awe ni NCCR, awe ni Chadema, awe ni ACT, ambao tunaona huyu anafaa kubeba bendera na kugombea, mimi nitamuunga mkono. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni liko wazi na nimekuwa nikilijibu kila wakati. Mimi kama Zitto nina ambition. Ningependa siku moja niongoze nchi yangu, nifanye mabadiliko yanayotakiwa katika nchi yangu, tutende haki, tukuze uchumi wa wananchi wetu, tuirudishe Tanzania inayoheshimika kimataifa na sio Tanzania ya sasa ambayo tunachekwa kila sehemu tunakokwenda. Tuirudishe Tanzania ambayo haki za binadamu zinathaminiwa na sio Tanzania ambayo ukigombana tuna viongozi unabambikiziwa kesi za utakatishaji ili ukae jela miaka mingi. Tuirejeshe Tanzania ambayo kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo na sio Tanzania ambayo imejaa hofu kama ilivyo sasa hivi. Ningependa sana kuiongoza Tanzania ya namna hiyo, lakini itategemea na muktadha wa sasa wa wakati wa uchaguzi na nani ambaye tunaona kwamba ataweza kupambana sawasawa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi.